Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na shabiki mmoja hivi ambaye amekuja akaanzisha mada. Mada hii imeendelea kuzua gumzo sana. Mada hii imetokana na kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwa Zari the Boss Lady kuweza kumposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram na kuweza kuandika caption moja safi kabisa. Lakini shabiki huyu amekuja yeye akazungumza kuhusiana na Hamisa Mobetto akiuliza kwa nini Diamond Platnumz hamposti Hamisa Mobetto wala mtoto wake, jambo ambalo limeibua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii hasasa huku kwenye komenti kwenye ukurasa huu wa Diamond Platnumz. Shabiki huyu anaitwa Zuma Udaku. Sijui tuseme ni shabiki wa Hamisa Mobetto, ni timu Hamisa Mobetto au ni mdau tu ameamua kuanzisha mada hii. Zuu huyu alikuja akasema kwamba sijawahi kuona umemposti Hamisa, akaweka emoji za kulia. Sijawahi kuona umemposti Hamisa, akaweka emoji za kulia hata kwa bahati mbaya, kisha akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Sijui alikufanyaga nini Diamond Platnumz. Mashabiki wanauliza hawajawahi kuona umemposti Hamisa Mobetto. Hamisa alikufanya nini? Hamisa alikufanya nini mpaka unashindwa kumposti? Kwa sababu Tanasha Donna huwa unamposti, Zari the Boss Lady unamposti, sijui nani huwa unamposti, lakini Hamisa Mobetto tu ndo hujawahi kumposti kabisa. Sasa huyu hapa yeye akaja akajibu akasema kwamba Hamisa hatakagi shobo. Hamisa hatakagi shobo. Ukimkataa anakukataa mazima. Ukimkataa anakukataa mazima. Na hapashi viporo, ndo maana hapostiwi. Unaambiwa chanzo kikubwa huenda ikawa ni sababu ya Diamond Platnumz kutokumposti Hamisa Mobetto ni kwamba Hamisa Mobetto hawezi kukubali kupasha kiporo. Kwa hiyo huyu shabiki anataka kutuaminisha Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz au watu ambao huwa wanawaposti Diamond Platnumz huwa wanapasha viporo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unajua sana alichokikosea wewe, unajua sana Hamisa Mobetto alichokikosea kwa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba basi amposti hata mtoto wake jamani. Yani mashabiki hawa wanamsii Diamond Platnumz aweze kumposti hata mtoto basi Dailani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajafanya challenge ya mapozi ndio maana. Lakini huyu akaja akasema kwamba hili ili iweje amposti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo ndo moyo ulipo. Unaambiwa kitu kikipenda sana ndo utakichukia sana. Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa moyo wa Diamond Platnumz uko kwa Hamisa Mobetto, kitu kikipenda sana ndo utakuja ukichukie sana. Oh, mambo ni vice versa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alitangaza mwenyewe hadi kwa waganga hapostiwe kama anavyopostiwa Zari, akaweka emoji za kucheka. Leo unageuza maneno kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio lazima, kwani akipostiwa anamuongezea uhai au. Lakini huyu akaja akasema kwamba hata ungekuwa ni wewe, mtu anataka kukuroga mpaka umsahau mama yako, unaweza ukamposti kweli? Mambo ni magumu kweli kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani sijui kilitokea nini, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa apostiwe ana maajabu gani? Wanaume ndo tunajua mwanamke yupi anakukosha zaidi. Lakini shobo zilimponza, lakini ndo nani huyo? Lakini naomba hilo tangazo ili nisibishane na kauli yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba toka hapa Hamisa wa nyoko, mposti wewe. Lakini huyo akaja akasema kwamba kwani bila kupostiwa hapumui? Akaweka emoji za kucheka, wacheni mambo yao kama yalivyo. Lakini huyu akaja akatia maoni yake akasema kwamba asa hachezagi nyimbo apostiwe na nani? Unahisi kwa nini Dodo ya Alikiba ndo jibu la swali lako? Unahisi kwa nini Dodo ya Alikiba ndo jibu la swali yako? Kausha siku komenti kwa ubaya Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambie afanye challenge atapostiwa tu. Lakini huyu hapa shida akamchanganyia madawa. Lakini huyu akaja akatia maoni yake akisema kwamba because kitabu chake kilishafungwa hakiwezi kufunguliwa tena. Kila wakati una zama zake. Yule ni mchawi Kalaba, hapostiwe na nani na kwa lipi? Hamisa Mobetto anaambiwa ni mchawi Kalaba, apostiwe na nani na kwa lipi? Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.